Wa wilaya ya Tarime Glorious Luoga amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Tarime Athumani Akalama ahakikishe wakuu wa idara wanaacha tabia kukaa ofisini kuhubiri siasa na badala yake waende vijijini kusikiliza kero mbalimbali za wananchi. Mkuu huyo wa wilaya ya Tarime amesema hayo kwa nyakati tofauti kwenye ziara yake ya kukagua shule za msingi ili kujua matatizo yanayozikabili shule hizo ikiwemo upungufu wa matundu ya vyoo na uhaba wa madawati. Hii hapa ni taarifa yake Emmanuel Amasi kutoka Tarime, Mara.
Chini ya kauli ya mkuu wa wilaya Tarime Glorious Luoga, ondoa vumbi weka madawati, kasi ya ziara kutembelea shule za msingi wilayani Tarime imeendelea pamoja na mvua kuendelea kunyesha, lakini mambo ni mbele kwa mbele.
Tunakaa kwa tabu sana.
Sasa hali iko vibaya, tunakaa chini wengine.
Unakuta dawati moja linakaliwa na watu hata sita. Sasa sita hao kwa wakati wa kuandika inakuwa ni shida sana.
Kulingana na mazingira tete ya kujifunzia, mkuu wa wilaya Tarime anawashukia baadhi ya wakuu wa idara wa halmashauri ya wilaya Tarime ambao wanatajwa kulivaa joho la siasa na kusahau kuwa kazi yao ni kuwatumikia wananchi na si vinginevyo.
Kwa idara, mkurugenzi wasiishie kukaa ofisini. Ukikaa pale halmashauri pana majungu mengi sana. Watu wamekaa pale wamevaa madaraka. Lakini leo tumekuja huku afisa elimu umeumbuka. Mkurugenzi uliyeona huku leo. Sasa pale watu wamekaa maofisini. Kama maofisini na kufanya siasa na mbwembwe za siasa. Mkuu wa idara ndio serikali. Sasa unasahau kwamba inabidi wewe ufanye kazi. Unadhani nikiingia kwenye siasa ndio sakafu itafanya nini? Itapatikana. Wanasafiri wanalipwa posho nyingi tu.
Wananchi nao wanapigwa na mshangao kuona kwa mara ya kwanza tangu wilaya Tarime ianzishwe kutembelewa na mkuu wa wilaya kukagua shule za msingi na kusema ama kweli kwa sasa hapa ni kazi tu.
Tumefurahishwa na hiki kitendo sana. Tunaomba viongozi wao wanatutembelea wafuate mfumo huu wa kututembelea wananchi.
Mimi naona watu wote wafuate mwenendo ya kiongozi huyu, kwa sababu tangia tuzaliwe hatujawahi kuona ziara kama hii. Hapa nimefurahishwa sana. Mimi nimesoma hii shule nikamaliza shule ya darasa la 7, lakini tangia sijawahi kuona ziara ya kiongozi yeyote yule. Mpaka sasa hivi nashangaa kuona mkuu wa wilaya anaingia shule hii. Hapa ni kazi tu. Kiongozi wetu anatamka kazi tu, na sisi tunasema tunamuunga mkono kwamba hapa ni kazi tu.
Kuna tatizo pia la wanafunzi wanaotoka mbali kushinda shuleni na njaa kusubiri vipindi vya mchana hadi jioni. Mkuu wa wilaya Tarime Glorious Luoga anahimiza wananchi wachangie chakula kwenye shule ili kuondoa tatizo la wanafunzi kushinda na njaa.
Lakini pia wananchi, tumieni rasilimali mlizonazo kusaidia hizi shule. Maendeleo haiwezi kufanya serikali peke yake. Kuna swala la chakula mashuleni. Tujitahidi ndugu wananchi, watoto wetu wapate chakula wapi? Shuleni. Sasa hivi kunanyesha mvua. Shule nyingine tumekwenda, watoto wanatakiwa katikati wa break waende nyumbani wakale, alafu wafanye nini? Warudi. Hapana, kula shuleni inawezekana. Mbona shule za private wanakula shuleni? Kula shuleni inawezekana. Unachofanya, tuchangie chakula ili mtoto asipate ile kwamba anaondoka arudi nyumbani, ananyeshewa na mvua, anarudi tena shuleni aje kuendelea na masomo. Hapana.
Kutoka Tarime Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.